Mi sijaona mabadiliko yoyote juu watu hawana pesa. Mafuta itashuka na juu alituambia
Karibu tena katika show ipendayo inayopatikana online TV inayojulikana kama Sema na Mtaa na inapatikana kwenye TV moja inayojulikana kama Frotop Media. Langu jina ni Frederick mwana wa Kenya. Usije ukasahau kulike na kucomment pale kwenye social media, ukikutana kwenye TikTok ama ukikuta media yetu ipendayo Facebook. Pengine inapatikana mpaka pale kwenye YouTube kuhakikisha kwamba unaturudisha sisi hatua kama familia ya Frotop. Unavyotazama hivi sasa tupo ndani ya hoteli na ni mgahawa ambao unapatikana mjini Nyandarua, mgahawa nambari moja kwa kuweza kufanya biashara inayojulikana kama Classic. Na unapotazama sasa hivi biashara imedorora, kazi hakuna. Labda pengine tuweze kuuliza mtazamaji wetu mmoja ambaye mhudumu anahudumia katika hoteli hii hapa inajulikana kama Classic aweze kutueleza ni kwa nini labda pengine biashara zimesonga chini leo ama kuna shida gani, pengine aweze kutuambia. Habari yako?
Nzuri sana.
Ya, karibu sana. Na labda kabla tuweze kuendelea, labda biashara inakupeleka aje?
Biashara iko chini sana.
Labda sasa hivi unaweza kufanya mauzo ya pesa ngapi labda kwenye butchery ama hapa ndani?
Saa hii hata watu hawakuli nyama.
Ndio. Unafanya biashara gani humu ndani tofauti na nyama?
Mi nauzaga chai, mandazi, supu, lakini ya watu hawana hela hata ya kununua.
Na labda pengine leo ni siku ambayo Mheshimiwa Rais anakuja hapa mjini Nyandarua. Labda ndio inaweza kuwa inaathiri biashara yako.
Mi sijaona mabadiliko yoyote juu watu hawana pesa.
Ni nini ambacho kinasababisha
Mi naona kitu yenye iko kwa vile bei ya mafuta ilipanda. Sasa kama watu wa pikipiki ndio wananunuaga huku sana, lakini saa hii mafuta ilipanda, hawapati customer, customer wanaenda miguu.
so ndio inasababisha bei ya chakula kupanda?
Juu hawa watu wa motorbike ndio wananini wanainuaga biashara huku, lakini sasa ile bei wananunua mafuta, wakilipisha customer, customer anashindwa na kulipa hiyo bei, anatembea mguu.
Ndio. Wewe umeanzisha hii biashara mwaka gani?
Mi niko na miaka 4.
Miaka 4. Na biashara imeanza kuharibika kwa mwaka gani? Ama mwaka huu ndio biashara imeharibika sana?
Biashara ilianza kuharibika mwaka uliopita kuanzia mwezi wa 9.
Wakati wa election ndio biashara ilianza kuharibika. Na unadhani mafuta imepanda after election ndio mafuta imekuja imepanda?
Hii mafuta ya nini, hii mafuta ya motorbike na ya magari ilipanda nini, ilipanda hiyo mwezi na watu wa kutoka hapo watu wakakosa pesa.
No. Na labda pengine tukienda kwenye mauzo tofauti na hiyo miaka mingine ya nyuma mitatu ambayo imepita, kwa sababu ukisema umeanza miaka 4 na miaka 3 ambayo imepita 2018, 2021, 2020, si ndio?
Hapo tulikuwa tunapata pesa juu watu walikuwa na pesa wakati huo.
Sasa ukilinganisha mauzo wakati huo na sasa hivi, yani utofauti wake unapatikana aje?
Wakati huo kama hii unga ya ngano tulikuwa tunanunua 120. Hii ya ugali tulikuwa tunanunua 100. Mafuta ya kupika kilo moja tulikuwa tunanunua shilingi 100 na shilingi 5. Sasa tulikuwa tunapata faida. Ukipika hiyo mandazi unapata faida. Tena customer yenye unauzia alikuwa na pesa, alikuwa ananunua kabisa. Lakini saa hii unga ni 200, mafuta ni 300. Haya, hawa watu wa kununua hawana pesa juu hii mafuta ya kubeba watu ya nduthi ilipanda, hawana wateja wa kubeba.
Labda ukiangalia rais na
Sasa unaona, sasa hapo hawa watu wa kununua hawana pesa, na sisi vitu vimepanda bei, hatuna customer wa kununua, na tena vitu vyenye tunapika tulipandishiwa bei. Sasa tulikuwa tunadhani hii serikali ikiingia mafuta itashuka, na juu alituambia vitu itashuka bei. Tulikuwa tunadhani sasa mambo itakuwa mzuri juu vitu tulikuwa tuna bei itashuka bei, lakini haikushuka.
Haikushuka. Nadhani mafuta ilikuwa ni shilingi 400 na ilishushwa mpaka 200 na kitu. Ukasema unasema kwamba haikushusha. Labda sasa hebu tuambie ni kwa nini umesema haikushuka na tuliona imeshuka.
Tuseme kushuka yenye ilishuka, Ni ilishuka tu kidogo juu tulikuwa tunanunua kilo moja 100 na shilingi 5, na sasa ni 200 na 50, 250 per kilo. Sasa unaona hapo haijashuka juu haijarudi pale ilikuwa 100 na shilingi 5.
Kuna wale watu ambao wanachukulia kwamba uchumi pengine kwa upande wao wenyewe ndio umeharibika. Ni kitu kipi ambacho unaweza ukaongea na yule mtu ukitazama kamera wetu, tena kamera yetu, sorry, unaweza ukamuongelesha kwa sababu uchumi umeharibika, uweze yani kumpatia ile moyo kuweza kuendelea kufanya biashara kwa sababu umeweka kwenye biashara, uchumi umeharibika ukiwa ndani. Kitu kipi ambacho unaweza ukamwambia yule mtu mwingine?
Sai hata kuanzisha biashara ni gumu juu utaweka pesa yako iishie hapo. Juu vitu iko bei ya juu na tena hakuna wateja, wateja hawana pesa. Juu sasa kuanzia biashara ni gumu sana. Sasa huwezi ambia mtu aanzie biashara, ni gumu. Unaweka pesa kwa biashara inaenda hivyo.
Na ombi lako kwa serikali, najua kuna mmoja ya serikali ambaye atatazama hii video na atajua kilio chako kama mwananchi. Ombi lako kwa serikali ni gani kwenye uchumi?
Mi kitu ningeomba vitu ishuke bei, vitu ishuke bei. Kama hii tuseme sukari imepanda sana, na tena kama hii unga ya ngano ndio tunatumiaga sana kwa mahoteli, ishuke kuja kama kitu kama hata kama ni 130 hapo. Nayo mafuta ishuke tuwekewe kama hata kama ni 120 hapo kwa kilo. Hapo inaweza kuwa sana, watu wanaweza pata. Tena hii mafuta ya nduthi na magari ishuke bei ikuje kama hata kama ni 130 hapo.
Itakusaidia.
Eh, hapo inaweza saidia sana.
Asante sana kwa kuweza kutuongelesha. Tukitoka nje ya mada ya hiyo mada ya uchumi na stori za mtaa, kuna hii story ya Pastor Mackenzie kuweza kuletea.
Eh, eh, eh,
Unadhani ya kwamba tukiongea tu kidogo tu, tusiende sana.
eh,
Pastor Mackenzie, labda unadhani ya kwamba kwa maafa ambayo yametokea sasa hivi, jana ripoti inasema kwamba watu walipatikana watu 90 ambao tayari wameshakufa, wamefariki dunia, na watu 20 na kitu ambao wameokolewa katika hilo janga.
mm, mm, mm.
Unadhani kwamba ni kitu kipi ambacho unaweza ukatuma, ujumbe gani ambao ukatuma kwa waziri wa usalama mambo ya nchi Profesa Kindiki?
Eh, mi ningeomba Kindiki angalie juu ya hawa mapasta juu sasa hawa watu si nini, si kupeleka watu kwa Mungu, wengine wanatafuta pesa tu na kudanganya watu. Sasa aangalie watu kama hao sana juu saa hii watu wengi wanajiita mapasta, lakini hawa watu sio mapasta ama watu wametumwa na Mungu. Hawa ni watu wanajitafutia pesa zao.
Asante sana.
Eh,
Ulikuwa hujatuambia jina, labda jina lako unaitwa nani tukimaliza?
mi naitwa Mwangi.
Naitwa Mwangi.
Eh, eh,
Asante sana, Mungu akubariki. Usije ukasahau kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube.
eh,
Pale ukikutana na video zetu tunapatikana kama Frotop Media, na pale kwenye TikTok Frotop Media.
eh, eh,
Ukienda tena pale kwenye Facebook ni Frotop Media, FROTOP.
eh, eh, eh.
Alafu unaacha space unaweka media.
Okay, thank you.
Asante sana, Mungu akubariki.
Eh, karibu.
Piga story na mtaa, tulikuwa tunamaliza maliza na kusema kwamba asante sana mtazamaji wetu kwa kuweza kuchukua time na kuweza kuwa na sisi. Mpigaji picha wetu anajulikana kama Jose, kijana mtanashati, na pia mtangazaji wako anajulikana kama Frederick 254. Nikiripotia runinga ya Frotop mjini Nyandarua. Asanteni sana.